Ndio maana kuna ndugu yangu mmoja alisema kwamba Urusi ni taifa la Mungu. Urusi ni taifa ambalo linaendeshwa katika misingi ya kimungu. Kuna jamaa mmoja ajabu kunipenyezea hiyo siri ya kwamba Urusi ni taifa la Mungu, kwamba wao wanafuata na inaendeshwa katika misingi ya kimungu. Sasa sio watu wa kucheka cheka, sio watu wa kuyumbayumba, sio watu wa propaganda sana. Urusi alivyokuwa anatoa maonyo na makaripio mara ya kwanza, jamani acheni ujinga. Alionya Ukraine kuacha ujinga wa kunyanyasa na kuua watu wengi wanaoongea Kirusi, kwa sababu kwa kipindi cha miaka 10 Warusi wengi waliokuwa wanaishi nchini Ukraine ama watu wengi waliokuwa wanaongea Kirusi wamekuwa wakinyanyasika na kuuawa kikatili kwa kipindi cha muda mrefu. Na ndio maana Urusi anawafananisha serikali ya Ukraine kama serikali ya Adolf Hitler, serikali ya Kinazi, ndio imekuwa ikiua Warusi walio wengi. Warusi wasiopungua zaidi ya 10,000 wanasadikiwa kuuawa tangu mwaka 2000. Watu wote ambao walikuwa na msimamo, watu wote walikuwa wanaonekana kuipenda ama kuiunga mkono Urusi ama kuongea Kirusi, wamekuwa wakinyanyasika kwenye ajira, kwenye mambo mengi tu, kama ubaguzi fulani unaofanyika nchini Marekani dhidi ya watu weusi. Sasa aliwaonya Ukraine kuto kujihusisha, kutokuwa na mpango wowote wa kinyamela na Marekani. Aliwaonya Ukraine kutokuwa na mpango wowote wa kujiunga na NATO. Aliwaonya Ukraine kukubali na kutangaza hadharani ya kwamba wanaitambua Donbass, wanaitambua Crimea. Aliwaonya Ukraine ya kwamba wabadili katiba yao iwe neutral, wasiwe na mlengo wowote ule. Aliwaonya Ukraine. Kwa hiyo makaripio na maonyo yanayofanywa na Urusi na Putin sio maonyo. Yaani ukiona Putin amekaripia jambo, ameongea jambo, amemaanisha. Sasa amekaripia hata ametoa onyo tena, sababu wao Marekani na washirika wake mataifa zaidi ya 30 wanataka wamshinde Urusi kupitia Ukraine. Yaani Ukraine ndio chambo, Ukraine ndio battlefield, Ukraine ndio uwanja wa nini wa mapambano. Sasa Marekani anaamini kwamba kupitia Ukraine ataidhoofisha Urusi. Amemwekea vikwazo, lakini mwisho wa siku ni kwamba vikwazo vimerudia Marekani, vikwazo vimerudia Umoja wa Ulaya, vikwazo vimegeukia dunia, kwa sababu Urusi alikuwa amejiandaa. Kwa hiyo sasa ameonya, amesema chonde chonde, anasema ole wenu kama mna mpango, kama mnaamini kwamba mtaweza kuidhibiti ama kuishinda ama kuidhoofisha Urusi kupitia Ukraine, jaribuni muone. Jaribuni muone na mtasema kwamba kwa nini manyoya ya kanga ya madoadoa. Jaribuni muone ndio mtakuja kujua kwamba kwa mfupa uliomshinda fisi nani kaula. Jaribuni muone. Sasa ameonya. Sasa haya makaripio na haya maonyo wamekuwa wakiyachukulia poa sana, lakini mwenzao anafanya kwa vitendo. Kwa nini Urusi anafanikiwa nchini Ukraine? Kwa nini Urusi anafanikiwa kule? Urusi anafanikiwa kwa sababu yeye ni mtu wa protocol, ni mtu wa principle. Urusi akifanya hivi amefanya. Sio mtu wa kwenda nyuma, kwenda mbele na kurudi nyuma. Sio mtu wa kutishia, sio mtu wa jamba jamba. Anafanya kweli na anafanya kwa vitendo. Na viongozi wengi waliofanikiwa ni viongozi ambao walifanya kwa vitendo. Sasa amewaonya tena leo kwamba kama mnahisi mtaishinda Urusi pale nchini Ukraine kupita kwenye battlefield, jaribuni tena muone. Na aliwaonya Umoja wa Ulaya, alimuonya Boris Johnson, ameionya Ujerumani, ameonya Ufaransa. Ndio maana Emmanuel Macron amekaa nyuma kidogo, anaangalia, anapuliza na kung'ata, anapuliza kwa sababu anajua madhara, anajua mziki wa Putin. Urusi sio nchi ya kubeza beza. Na amesema John Kissinger kwamba kumbukeni, Urusi hii imekuwa na ushawishi mkubwa barani Ulaya na Ulaya Mashariki kwa kipindi cha miaka 400. Sasa sio nchi ambayo tangu mwaka 1700 anasumbua, tangu kipindi cha Peter the Great. Sasa sio watu ambao ni watu ambao wanaendesha taifa lao katika misingi ya kimungu. Kwa Urusi ni taifa la Mungu, na ndio maana inafanikiwa na wataendelea kufanikiwa dhidi ya manyang'au, dhidi ya matapeli, dhidi ya wauaji, dhidi ya viongozi wa michongo kutoka magharibi. Kwa hiyo watu wajue kwamba, na sasa hivi ninavyoongea sasa hivi kuna majeshi, wanajeshi wengine wanaongezwa. Jeshi lingine linaongezwa nchini Ukraine. Watu wajiandae na wajiandae kisaikolojia. Watu wajiandae kisaikolojia, watu wajiandae kiuchumi, watu wajiandae kwa sababu Urusi alionya kipindi fulani sema hivi, Marekani akiendelea nitaongeza vikosi, nitaongeza maeneo. Sasa Urusi anaongeza vikosi. Na John Kissinger alishauri kwamba nyie wa Magharibi, nyie wa Uingereza, nyie wa Faransa, hakikisheni ndani ya miezi miwili muwe mshakaa mezani, mshatatua, mshaongea mkamaliza.
Wakampuuza, wakampinga. Sasa wanaisoma namba kwa Kirumi, wanaisoma namba kwa Kirumi, na isipokula kwao inakula na kwetu pia.
Asante Wakulungwa, asante wana IBM Channel, asante wana MBM Channel. Lakini huko duniani mambo hayaendi kama yalivyopangwa na mambo hayawezi kwenda kama yalivyopangwa kwa sababu tumekuwa na viongozi wa michongo. Tumekuwa na viongozi ambao wamekuwa wakiendesha nchi ama ulimwengu kimichongo michongo, na ndio maana mambo mengi yamekuwa pia na yenyewe yanaenda kimichongo michongo. Huko duniani mambo sio mazuri sana. Upande wa huko Marekani huko, taifa ambalo mpaka sasa hivi linaongozwa ama linaendeshwa na kiongozi wa 46, huyu si mwingine ambao anafahamika kama Sleeping Joe Biden kama wanavyomtambua wafuasi wa MAGA ama Make America Great Again. Lakini jina lake halisi huyu anafahamika kama Joe Biden, ambao Wamarekani wengi asilimia 88 ya Marekani wanasema hapa tulitoa mfuniko tukaweka pipa. Wanasema uongozi wa Biden ni sana kutoa mfuniko na kuweka pipa, ni sana pipa ambalo halina mfuniko, au ni sana mfuniko ambao hauna pipa. Wanasema kama kuchagua basi hapa tumepatikana. Joe Biden mpaka sasa kwa asilimia 88 ya maoni ya wananchi wa Marekani wanasema kwamba huyu mwamba yuko in the wrong track. Huyu mwamba amepoteza mwelekeo. Huyu mwamba hajitambui tena, Marekani imekuwa kubwa kuliko yeye, na ni kweli Marekani imemshinda. Kwa Marekani wengi hawaridhishwi sana na uongozi wa huyu nyang'au, uongozi wa kiongozi ambaye ameshindwa kusimama vizuri, japo amejizatiti ya kwamba yeye ndio Mungu wa dunia, yeye ndio kilanja wa huu ulimwengu, lakini mambo chini ya kapeti hayaendi kama alivyopangwa, isipokuwa mambo yamekuwa yakiendeshwa kimichongo michongo, kwa sababu hata viongozi ambao tuko nao pia ni wa michongo michongo, na ndio maana mambo hayako sawa. Mtaalamu na mtata na mbabe wa kivita, jasusi wa zamani wa KGB huko Ujerumani Mashariki, kiongozi pekee ambaye sasa hivi anaitetemesha dunia, huyu sio mwingine ni Vladimir Putin. Ameendelea kuonya, amesema ole wenu nyie Wanyankera, ole wenu nyie wanakulitafuta wanakulipata. Amesema Urusi ya leo ni tofauti na ile ya zamani. Urusi ya sasa ni tofauti na Kasulu ya kule Kigoma ya zamani. Kasulu ya sasa imebadilika. Amesema kwamba kumbe mpango wa Marekani na manyang'au wenzake Umoja wa Ulaya, mpango wao wanataka kuhakikisha kwamba wanamshinda Vladimir Putin huko nchini Ukraine. Na ndio maana Marekani na washirika wake hawataki mazungumzo. Marekani na washirika wake wamekuwa mstari wa mbele kama sio mstari wa nyuma kuhakikisha kwamba wanaisaidia Ukraine kwa silaha na mifumo mbalimbali ya ulinzi. Lakini ameonya mbabe wa kivita, ameonya Vladimir Putin, amesema ole wenu, ole wenu nyie ambao mnajitia kiburi, ole wenu nyie ambao mnajifanya jeuri. Amesema kama mnabisha basi mmoja ajaribu. Amesema jaribuni na endeleeni kujaribu, endeleeni kuijaribu Ukraine, endeleeni kuijaribu Urusi katika uwanja wa vita, niwafundishe adabu. Urusi ni lidude likubwa ambayo inapambana kulinda maslahi yake, kwa maana kwamba lengo la Urusi tangu mwanzo, lengo la Urusi kuingia vitani, lengo la Urusi kuanzisha operation muhimu, operation maalum, operation ambayo hatujawahi kuishuhudia tangu dunia iumbwe, operation ambayo hatujawahi kuishuhudia tangu mwaka 1945 kipindi cha vita vya pili vya dunia ambavyo vilianzishwa na nyang'au mbabe wa kivita wa zamani, sio mwingine Adolf Hitler, Hideki Tojo and Benito Mussolini, ambaye alikufa huku akiwa ametundikwa kama nguruwe poli buchani. Ifahamike ya kwamba uwezo wa Urusi ni mkubwa. Uwezo wa Urusi sio mtu mkubwa, lakini Urusi ni taifa ambalo linaendeshwa katika misingi ya kimungu. Urusi ni taifa ambalo haliendeshwi katika misingi ya kishoga, bali inaendeshwa katika misingi ya kimungu. Na ndio maana Urusi hajawahi kushinda vita. Na ndio maana John Kissinger Ameonya na amesema mnamo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2022 alisema hivi: kama Umoja wa Ulaya na Marekani wanataka kuona dunia imekuwa sehemu salama zaidi, kama Umoja wa Ulaya na Marekani wanataka kulinda uchumi wao, kama Umoja wa Ulaya na Marekani wanataka kulinda watu wao, basi wajiangalie sana wasije wakaanguka, isipokuwa ndani ya miezi miwili ijayo wahakikishe wameshatafuta suluhu au maridhiano, wahakikishe wameshakaa meza moja kuyajenga, kumaliza kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine. Nje hapo itakuwa ni kwenda mwana kwenda, nje hapo itakuwa ni kwenda mwana kulaaniwa, nje hapo mwana kulitafuta mwana kulipata, nje hapo dunia itakuwa sio sehemu salama sana, nje hapo uchumi wao utakufa, nje hapo viwanda vyao vitakufa, nje hapo wategemee maandamano na mabadiliko makubwa ya kisiasa na kiuchumi katika maeneo yao. John Kissinger ameonya, lakini tangu tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2022, John Kissinger alivyoongea haya, kiongozi huyu wa zamani maarufu sana nchini Marekani ambaye mpaka sasa hivi ana miaka isiyopungua 99, hamna hatua zozote ambazo zimechukuliwa na Urusi na Marekani, hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa na Ukraine, hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa na umoja wa kujihami NATO ama umoja wa manyang'au, umoja wa Ulaya, umoja ambao ulianzishwa mwaka 1956 58. Mpaka hivi tunavyoongea imekula kwao na imekula kwetu pia, kwa sababu 30% ya eneo lote la Ukraine liko chini ya mikono ya Vladimir Putin. Mpaka sasa hivi tunavyoongea hali ni mbaya nchini Ulaya, hali ni mbaya nchini Marekani, hali ni mbaya duniani kote. Sri Lanka imekuwa taifa la kwanza duniani kutangaza kufilisika. Sri Lanka, Gotabaya ameambiwa ajiuzulu na waziri mkuu pia ameambiwa ajiuzulu. Kwa mambo yamekuwa sio mambo. Sri Lanka wanadaiwa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 51, wanatakiwa walipe dola za Kimarekani bilioni 28 ifikapo mwanzoni mwa mwaka 2027. Na Sri Lanka sio peke yake, yako mataifa mengi yanafuata, wako viongozi wengi wanafuata. Boris Johnson hatakuwa peke yake, kwa sababu wamelichokoza lidude, wamemchokoza Putin. Na John Kissinger ameonya pia katika moja ya hotuba yake, katika moja ya mazungumzo yake katika Economic Forum iliyofanyika nchini Marekani, ameonya, amesema ya kwamba hivi Urusi sio mtu wa kumbeza, Urusi sio mtu wa kumchukulia hapo, kwa sababu Urusi amekuwa na ushawishi mkubwa Ulaya Mashariki na Ulaya kwa ujumla kwa kipindi cha miaka 400 iliyopita. Urusi amekuwa ni taifa bora, ni taifa tegemezi katika Umoja wa Ulaya na Ulaya Mashariki kwa kipindi cha miaka 400 iliyopita, tangu mwaka 1800 mpaka tangu mwaka 1700, mwaka 1800, mwaka 1900 mpaka sasa hivi Urusi ni mtu muhimu sana. Hivyo waamue kusuka ama kunyoa, waamue moja, wafunike kombe mwanaharamu apite, ama waamue moja, ama waamue kusuka ama kunyoa. Wameambiwa hivi na John Kissinger, amewashauri ya kwamba bila hivyo Umoja wa Ulaya unatakiwa ukae meza moja, lakini pia uingie makubaliano, uingie mkataba mpya, kwa sababu aliyevunja Umoja wa Ulaya, aliyeharibu mahusiano sio Urusi. Aliyevunja mkataba wa Minsk wa mwaka 2014, wa mwaka 2015 sio Urusi. Aliyevunja mkataba wa mwaka 1917, wa mwaka 1991 na 97 sio Urusi. Waliovunja mkataba wa NATO kwamba NATO isije ikapanua ikajitanua Ulaya Mashariki sio Urusi. Wamevunja wao wenyewe, sasa imekula kwao na inakula na kwetu pia. Kwa hiyo ameonya Vladimir Putin kwamba mpaka sasa hivi kwamba bado ameendelea kuandaa vikosi, muhimu, vikosi wanamgambo wa akiba ambao walikuwepo Urusi wasiopungua 900,000, wameendelea kupewa mazoezi, wameendelea kuandaliwa mahususi kwa ajili ya kuongeza vikosi. Kwa mpaka sasa vitegemea kwamba vikosi zaidi vitaongezwa nchini Ukraine, tutegemea kwamba maeneo zaidi yatachukuliwa nchini Ukraine, tutegemea kwamba tutegemee mtanange zaidi nchini Ukraine, tutegemee kichapo zaidi nchini Ukraine, kwa sababu wamemchokoza Vladimir Putin. Na hata hivyo, hata juzi tuliona, hata juzi MI5 au M16 ya umoja ya nchini Uingereza wajibu kutoa mawazo kwamba Marekani anatakiwa awe makini mno na uwepo wa China Awe makini mno na uwepo wa mataifa mengine. Kulingana na taarifa za Uingereza inasema hivi, Moscow inapanga mashambulizi mapya. Inasema Urusi inahamisha vikosi vya akiba kutoka kote nchini Urusi na kuvikusanya karibu na Ukraine kwa operation za mashambulizi ya siku zijazo, kulingana na ujasusi wa kijeshi wa Uingereza. Kwa hiyo maana ni kwamba ukiangalia taarifa za Uingereza ambayo ni taarifa za kuthibitika na za uhakika zaidi, inasema kwamba manake Urusi kumbe anaandaa vikosi vingine vipya kwa ajili ya kuongeza mashambulizi. Kwa hiyo Mwakilembe na wafuasi wengine wote wa IBM Channel wafahamu kwamba bado ndo kwanza vita vimeanza. Itakumbuka pia kiongozi mkuu wa Chechnya Kadyrov ama Ramzan Kadyrov alisema kwamba kwa operation ambayo inafanyika nchini Ukraine kwa sasa, ambayo Urusi ndio wameanzisha tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, ndio kwanza imeanza, kwa maana kwamba kumbe Urusi anaandaa operation nyingine kubwa. Na itakumbuka pia Putin alionya mwanzoni kwamba ataongeza maeneo mengine mapya, kwamba kama Marekani na Uingereza na Ufaransa na Ujerumani wataendelea kuisapoti na kuiunga mkono Ukraine, wataendelea kupeleka silaha nzito nzito Ukraine, wataendelea kufadhili Ukraine, basi huenda Putin akaongeza maeneo mengine mapya. So mpaka sasa hivi eneo ambalo limechukuliwa ni sawa na eneo la Austria, ni sawa na eneo la Romania, ni sawa na eneo la Burundi, ni sawa na eneo la Rwanda. Eneo ambalo Urusi amechukua 30% yote ya Ukraine ipo chini ya vikosi vya Urusi. Lakini mbali na kwamba umoja wa kujihami wa Marekani na washirikina wake wamekuwa wakiunga mkono na kupeleka msaada wa mali na hali nchini Ukraine, lakini bado inaonekana wazi kwamba vikosi vya Ukraine vimeendelea kupigwa, vimeendelea kunyanyasika, wananchi wameendelea kuuawa, na mpaka sasa hivi zaidi ya wanajeshi 70,000 wamekwisha uawa katika vita ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi. Hivyo basi wameomba, ndio maana Kissinger ameshauri kwamba wakae meza moja wayamalize, lakini nje hapo mwana kulitafuta mwana kulipata. Siku zote funika kombe mwanadamu apite. Uwezo wa Urusi ni mkubwa mno, na ifahamike pia kwamba Marekani wenyewe pia wana hali mbaya sana kiuchumi hivi ninavyoongea, wana hali mbaya sana, wana ukame mwingi sana, mfumuko wa bei umekuwa mkubwa, uzalishaji umepungua. Na Urusi, China, Irani, Afrika Kusini na Brazili wameendelea kuwa bega kwa bega, wameendelea kushikana kwa pamoja. Na India, lengo kubwa mpaka sasa, lengo kubwa ni kuangusha ama kupunguza ushawishi wa Marekani duniani, ama kuangusha uchumi wa Marekani. Sasa amejifanya yeye ndio Mungu mtu. So Marekani amejipa umungu, amejipa ukilanja, amejipa cheo cha kufanya yeye ndio mtawala wa dunia, yeye ndio anatakiwa afanye kila kitu. Lakini sasa hivi habari imeshakwisha, habari ya Marekani imeshakwisha, kwa sababu vigogo wamesimama, kwa sababu huwezi kuwa taifa kubwa milele, hauwezi kuwa mwenye nguvu milele, hauwezi kuwa bora milele. Ipo siku tu utaanguka. Sasa umefika wakati Marekani anaanguka taratibu sana. Watu wanasema oh, Marekani hawezi kuanguka. Nakubali na nyie na waunga mkono kwamba Roma haikujengwa ndani ya siku moja, lakini Roma pia haikuanguka ndani ya siku moja, lakini ulipofika wakati ilianguka tu. Hauwezi kuwa bora milele. Ipo siku utayumba tu, ipo siku utazeeka tu, ipo siku utachoka, ipo siku utafilisika. Hauwezi kuwa bora milele. Kwa hiyo yangu ni hayo tu wanazengo, yangu ni hayo tu wakulungwa. Ulikuwa nami Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, na wasalimu wote wana IBM Channel, wana MBM Channel kwa kuendelea kutufuatilia na kutuunga mkono. Lakini ifahamike kwamba mambo sio mambo, mambo ni magumu, hali ni mbaya, uchumi umeyumba, na tutegemee viongozi wengine kuendelea kujiuzuru, na tutegemee na tujiandae pia kisaikolojia, kwa sababu vita sio lele mama, vita visikie kwa jirani yako. Yangu ni hayo. La mwisho ni kwamba ugomvi wako na majirani zako usiwahamishe wapita njia. Chokochoko mchokoe pweza ya binadamu hautayaweza. Asanteni sana, asante.